Mtazamaji wa Jamii Plus, karibu sana katika historia ya Ethiopia, nchi ya Mfalme Haile Selassie na utamaduni wa kijadi. Ethiopia, nchi iliyo katika pembe ya Afrika, ina historia ndefu na yenye utajiri wa utamaduni. Ni moja ya nchi chache za Afrika zilizoepuka ukoloni na ilikuwa na utawala wa kifalme wa zamani. Hadithi ya Ethiopia inaanza katika zama za kale, wakati Waasiri walipokuwa wakisafiri kuelekea mji wa Aksum ambao ulijulikana kama kitovu cha kibiashara ya kimataifa na utamaduni. Katika kipindi hiki, Ethiopia ilijitambulisha kama nchi yenye nguvu na utamaduni wa kipekee, ukiwemo ukulima wa kahawa ambao ulianza katika nchi hii ya Ethiopia. Katika karne ya kwanza, ufalme wa Aksum ulikuwa na nguvu kubwa, ukiweza kudhibiti biashara ya baharini na kujenga ushawishi mkubwa katika eneo la pembe ya Afrika. Aksum ilijulikana kama usanifu wake wa kipekee, ikijumuisha mawe makubwa ya kujenga na soko la kifalme. Katika kipindi hiki, dini ya Kikristo ilianza kuingia nchini na Ethiopia ikawa nchi ya kwanza kupokea Ukristo kama dini rasmi mwaka 330 AD, nchi chini ya Mfalme Ezana. Katika karne ya 20, Ethiopia ilijulikana zaidi kupitia mfalme wake maarufu Haile Selassie wa kwanza ambaye alitawala kutoka mwaka 1930 hadi mwaka 1974. Haile Selassie alikuwa kiongozi wa kimataifa akijitambulisha kama mtetezi wa uhuru wa nchi za Afrika. Alijaribu kupambana na ukoloni wa Kiitaliano ambao ulianza mwaka 1935 na ingawa alikimbia nchi yake kwa muda, alirejea mwaka 1941 baada ya ushindi wa waasi wa Ethiopia na washirika wao wa Uingereza. Baada ya vita vya pili vya dunia, Ethiopia ilijulikana kama mfano wa uhuru wa nchi ya Afrika. Haile Selassie alifanya mabadiliko mengi katika jamii, ikiwemo kuanzisha katiba mpya, kuboresha elimu na kuimarisha sekta ya afya. Hata hivyo, licha ya juhudi hizo, changamoto zilibakia ikiwa ni pamoja na umaskini, ukosefu wa usawa wa kijamii na mizozo ya kisiasa. Katika miaka ya 1970, mfalme alikabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa vikundi vya kisiasa. Mwaka 1974, baada ya mfululizo wa ghasia na maandamano, Mfalme Haile Selassie aliondolewa madarakani na mapinduzi ya kikomunisti. Hii ilileta mabadiliko makubwa katika utawala wa nchi na mfumo mpya wa serikali ulibadilishwa. Hata hivyo, kipindi hiki kilikuwa na changamoto kubwa ikijumuisha mauaji na mateso ya kisiasa. Ethiopia ilikuwa na njaa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vikisababisha maafa makubwa. Hadi leo Ethiopia inajitahidi kuimarisha amani na utawala wa sera na sheria. Ingawa bado inakabiliwa na changamoto, nchi hii ina utajiri wa utamaduni na historia ambayo inasisimua. Ethiopia inaonyesha uwezo wa watu wake kujifunza kutokana na historia yao, kuimarisha umoja, kujenga ustakabali bora. Ni nchi yenye alama ya zamani na utamaduni wa kipekee na matumaini ya siku zijazo. Mtazamaji wangu, natumaini utakuwa umeweza kufurahia kusikiliza historia hii ya Ethiopia. Tafadhali, kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, hakikisha unabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hapo, kisha bonyeza ile alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapokuwa tunaweka video mpya kila siku. Kumbuka, hapa Jamii Plus utapata masomo haya mbalimbali ya kihistoria Kila siku video moja ambayo itakufanya uweze kupata knowledge ya kufahamu mataifa mengi yanayopatikana katika duniani kote. Nikuage kwa sasa, tuonane tena katika kipindi kingine, katika video nyingine itakayofuata kesho, ili uweze kupata kufahamu kuhusiana na taifa hilo litakalokuwa linazungumzwa kesho. Nikukaribishe sana na nikuage kwa sasa, tukutane tena baadaye.